Hello guys, hello everyone. My name is Bella. Yeah, for those who are new here in this channel, for the new subscribers, thank you for tuning in to True KTV. Yeah, so guys, today is another day. We thank God for this day, and I have a big reason for coming here and making this video, making this vlog, because kuna kitu nashinda imenisumbua, and maybe I've looked, nimeona the best way or the best person to share with naweza mpata hapa. So kuna most of you people maybe wamenichukulia vibaya, or maybe they've been saying, "Bella, who could think twice venye you decided to go to USA, uache Jay, uache mtoto." Okay, many of you people mmekuwa mkifikiria I made a bad decision. It's not that, as in, sikuwa nafikiria. I was even thinking about my family. Remember, kuna hii side ya my aunt na kuna pia hii side ya Jay. Both are my family. Okay, hata kama ni wewe, you out there, you have both of your families, how will you okay, decision gani utachukua? It was hard. It was hard to decide. And I had to make both of them happy. Sikuwa nataka kudisappoint mmoja. That's why the time I decided to go, niliamua niache hii side kukiwa happy, and pia mwenye alikuwa nataka niende kukuwe happy. Nisikuwe nimeacha huku kumekasirika niende nifurahishe mwingine, ama nisikuwe nibaki huku nifurahishe huyu mwingine akasirike. So as in, for those people who have been taking me in a negative way, yeah, I would just like you to just change your mind towards me. And for those who have been supporting me, praying for me, advising me, thank you so much, guys. So today here I've come to see my mother-in-law. I want to share with her what is in my mind, because huyu tu ndo nimeamini anaweza nisaidia. Kwa watu wote, as in everyone in my family, in yeye tu ndo nimeona I can share this thing with. No one else, not even my mom, not even my hubby. Ni mwana tu I can share with my mother-in-law, because she understands me more. She understands me better. Okay, for now I may say my mom cannot understand me because bado ako na ile uchungu, ako na ile hasira, ako na ile nini. Okay, tunaweza sema yes, ameniforgive, but you know, bado kuna ile haiwezi kuwa imeisha for once, imeisha tu ikaisha. Bado kuna ile kidogo yako. So that's why I've decided the best person I've chosen from my heart nikuja nishare na hii story is my mom. Mom, how are you? Poa? Yeah. So mom, hii story yote kuhusu mimi umekuja kuisikia juzi, si ndio? Okay, haukuwa unajua nini inaendelea, huku umeambiwa, ulikuwa umefichwa tu. Hata venye nilipotea ulikuja kujua tu kama nimepotea. Huku unajua nilikuwa nimekujia Linet, nilikuwa tuende na yeye. Umekuja tu kupata story kama inaenda kushaisha, si ndio? Okay, so mom, okay, hiyo wakati nilikuwa nakujia Linet, maybe watu wengine walikuwa wananiona vibaya. Walikuwa wanasema mimi ni mama mbaya kwa Linet. Wengine watu wanasema I don't think, sifikiri, siko kwa my senses. Okay, hiyo kitu imekuwa ikini affect kwa sababu ndo nikuje ni change their minds, niwaonyeshe mimi si mtu ule mbaya, imekuwa ngumu kwa sababu kuna pia watu wengine wanaona bado niko mbaya. Wengine pia hawanitrust, wanasema ati I'm still pretending kwa sababu nataka kuchukua Linet. So wanasema ati bado najifanya nataka kuchukua Linet, na yet hawajui ni nini behind hizi vitu zote, hawajui. Sio kitu imekuwa ikinifanya nikuwe chini sana sometimes. Inanifanya mpaka saa zingine hata naogopa hata kukuja huku. Juu maybe in case Jay ameniita, nataka kufanya video fulani, kuclarify kitu fulani kwa watu, they still say wasiniamini. So most of the people pia wana advise Jay, wanamwambia asiniamini tena. Ati kama nilikuja vile mara ya kwanza, naweza kuwa pia najifanya nimekuja kuchukua mtoto.
So unaweza nisaidia aje hapo kwa sababu mimi mpaka nasikia sijui hata nasikiaje. Yes, mlinifurahia venye nilirudi, lakini bado kuna hiyo kitu kwa roho bado sijaitoa.
Sikia mwanangu, nikwambie. Wacha watu waseme. Ni lazima mtu aseme. Unasikia? Penye mimi nilifurahia iko kwa roho, iko ndani ya roho. Na hii maisha usifikirie kila siku, kila siku ni furaha. Usifikirie mwenye ako hapa nje ni wote wanakupenda. Unaona? Ukikosa tuseme, ukikuwa unasikiza kila mtu, hautajenga nyumba yako. Unasikia? Sasa wewe, mimi chenye naweza kukuambia, funga masikio, na ukisikia funga masikio, si uchukue pamba uweke kwa masikio. Wacha ziingilie hapa, sitokezee wapi? Huku. Wewe ni mwanangu, wewe ni bibi ya mtoto wangu, na hizo maneno hata mimi mwenyewe si niliyasikia, lakini sikuwa nimejua kindani ndani sana. Maneno yenye ilitamba sana ni kuhusu anti yako, si ndio? Hiyo ndio na hii ingine ya kuchukua mtoto, hiyo ndio ilikuwa maneno yenye ilikuwa uchungu. Lakini hapo ndani ndani, kama wewe mwenyewe umeamini, umeoleka, utaelezeaje anti yako ndio aelewe kabisa umeoleka kwa njia wangu?
Sasa anti yangu anajua nimeoleka, si mpaka anajua niko na Linet.
Anajua.
Anajua kabisa. Lakini shida ni hajawahi penda Jay. Hajawahi mpenda kabisa kabisa. Ndio maana sasa ilikuja history yote ndio akaamua anataka niachanishe kabisa na yeye. Kumbe mwanzo nikianza hii online business kuna venye alinishughulikia kidogo, akani connect na mtu. Okay, sasa sijui nitaisema.
Ongea. Ongea, usiwe na shaka. Hata usiongope. Si mimi na wewe tuko hapa. Unaogopa nani? Ni nani mwingine anaweza tawala kwa hii nyumba isipokuwa mimi? Hata huyu bwanako usimuogope, niambie ni nini nakuuma. Juu haina maana uweke machungu kwa roho, ukiyaweka itaendelea na kukula, unaona? Utakuwa saa yote hauna furaha. Sawa, huwezi kushinda ukiwa, lakini itakuwa inakuuma peke yako kindani ndani. Mtu waambia mamake, ndio sasa hizo machungu yote itoke, tushughulikie maneno na ishi, ukae ukiwa free. Lakini ukiyaweka kwa roho, pengine yule sister yako atokezee, ama mamako, ama anti yako, aanze kuniambia maneno, nimeishi na wewe sana, si ndio? Na hujai niambia, si ndio? Sasa eri hata kama unaogopa, uambie mtu kenye anaogopa zaidi, anaona mimi hii ikijulikana itaniuma, nitafanyaje? Kimbia, mwanamke mwerevu ni yule anakuanga rafiki na mamake. Unaona? Tangu utoke kwa mamako, mimi ndio mamako wa karibu. Na mimi ndio mama naweza kukusaidia. Mimi ndio mama nafaa kukusikia. Unaona? Sasa haina maana nikuje kusikia nje na mimi nashinda nawe kwa nyumba. Wakati umeniona, chukua wakati wako tuongee. Wewe ni mwanangu. Chochote kinakuuma kwa roho niambie. Na mimi nitayasolve yote kabla sijarudi nyumbani. Na kama hutaki tusolve saa hii, tutapangana na wewe vizuri na kila wakati na maneno yake. Usiogope.
Sasa wakati nilikuwa naanza hii biashara yangu ya online, Nilikuwa na ule mtu mwenye aliniintroduce kwa hiyo biashara. Alikuwanga anatoka huko nini USA. Na yeye ndiye amekuwa akinifunza hiyo biashara hivyo hivyo hivyo, akinifunza akinifunza. Sasa ndio baadaye aunti yangu akiniambia ati anataka niende huko, mimi sikuwa najua kama maybe walikuwa wamejuana ama kitu kama hiyo. Juu mi aunti yangu alikuja kuniambia juzi, alinitumia message, alikuwa ananiambia kwa venye huyo mtu anamsumbua kwa ajili mimi nilikataa kwenda. Na amemtishia sana kwa sababu ameharibu pesa mingi sana kwa aunti yangu, ndio anajaribu kuniconvince mimi niende na Linet huko. Kwa hivyo ametumia pesa mingi sana. Aunti yangu amepewa pesa mingi yenye hata saizi akiambiwa arudishe hawezi. Ni pesa mingi sana. Plus pia sasa akiambiwa arudishe hizo pesa ni mingi, plus pia yenye imeshughulikia mambo na visa zetu wawili, mimi na Linet, yenye amekuwa akipewa tu chini chini, yenye pia nimekuwa nikitumiwa zote, akiambiwa arudishe saizi hana hiyo uwezo wa kurudisha saizi. Na aliniambia pia ati huyo mwanaume alitokea kujua Linet. Kuna wakati Jay alishoot video na Linet. Kwa hivyo si aunti yangu alikuwa anamuonyesha akimwambia, ona ndio huyu mtoto wa mtoto wa sister yake na wako Kenya. So hapo ndio huyo mwanaume akatokea kupenda Linet. Sasa hapo ndio wakaanza hiyo biashara. Sasa ikakuwa anampea pesa ama huyo mwanaume anapea aunti yangu pesa, anamfanyia kila kitu yenye aunti yangu anataka, lakini walikuwa wameandikishana, wameambiana kwa hiyo pesa yenye anapewa bora ahakikishe mimi nimefika huko, atafute tu njia yoyote ahakikishe nimefika huko. Sasa kumbe ndio maana sasa hiyo saa aunti yangu akaniambia ati anataka niende huko nisome. Kumbe the main thing haikuwa kusoma. Alikuwa anataka niende nikae na huyo mwanaume. Na kwa kuwa huyo mwanaume haizi zalisha na alikuwa anataka mtoto. Sasa alikuwa anataka aandikishe Linet kama mtoto wake. So kwa hivyo aunti yangu alinichagua mimi kwa sababu si nimekuambia mwanzo wako anapenda Jay kutoka kitambo. Sasa ilikuwanga njia moja ya aunti yangu kutaka tuachane. Tuachane as in nikitoka huku niko nimetoka na mtoto wangu na kila kitu na ni hivyo tuachane, niende niishi na huyo mwanaume. Hiyo ndio ilikuwa mpango yake.
Huyo, acha nikuulize kidogo. Huyo mwanaume hana bibi?
Hana. Alikuja akiwa umri kama huu wetu, alikuwa anatafuta pesa sana. Sasa akapitisha umri wa kuoa, akakuja kuoa at 40s. Na kuoa hiyo at 40s ndio sasa ndoa yake ilivunjika baada ya huyo mke wake mwenye alikuwa amemuoa kuja kujua hawezi zalisha. Ndoa yake ikavunjika hivyo. Sasa hakuwa hawezi pata mtoto. Sasa huyo mke akamwambia tutakaje pamoja na hatuwezi pata mtoto, ndio ndoa yake ikavunjika. Sasa akaanza kutafuta, ndio akapata kwa aunti yangu, ndio aunti yangu akaorganize kila kitu. Mara ya kwanza aunti yangu akanidanganya ananipeleka kusoma. Hata mi kila mtu, hata hakuna mtu anajua kwetu hii story. Hakuna mtu nimeambia. Hakuna.
Hata sister.
Hayajui.
Na sasa wewe ulikuja kujuaje?
Aunti yangu ndiye alikuja kuniambia.
Ama penye tuli hii kero ya mtoto, penye mtoto alikosa kwenda.
Sasa venye hivyo alikosa kwenda, huyo mwanaume akasikia siku hiyo siku yenye ilikuwa nifike huko, sikufika. Ndio sasa akaanza kumtishia. Anatishia sasa aunti yangu, anamwambia utarudisha hiyo kila kitu yenye nilikupatia kila kitu. Tuhesabu pesa zote juu obvious alikuwa anatuma pesa na World Bank. Hizo nini details bado ziko. So alikuwa anamwambia amrudishie hizo vitu zote zenye amespend kwake.
Na of which auntie yangu hawezi. Mimi nilikuwa najua auntie yangu akiwa huko ako vizuri, ako nini. Sasa hiyo vitu zote hawezi rudisha. Kumbe hiyo vitu zote alikuwa anatusaidia sisi, alikuwa na mission yake. Hizo pesa zote zenye alikuwa maybe anatutumia saa zingine, ndio juzi akitutusi sisi maskini alikuwa ametumia mamangu message. Kumbe hizo pesa zote zilikuwa zimetoka kwa huyo mwanaume. Sasa ndio juzi venye ametishiwa hivyo, ndio akanitumia message WhatsApp akiniambia tu tafadhali, hata kama sitaenda na mtoto, at least mi peke yangu niende, juu huyo mwanaume amemtishia kabisa kabisa kabisa. Hapo sasa ndio amenifungukia kila kitu, venye vitu zilianza, venye mambo ilianza. Mi kumbe nilikuwa najuana na huyu mwanaume, lakini sikuwa najua wako na mpango na auntie yangu. Mi sikuwa najua. Kumbe mwanzoni walikuwa wamepanga. Auntie yangu ndiye alimpeanga namba yangu. So ilianzanga tu kama urafiki tu, akinisaidia kwa biashara ya online hivyo. Kumbe alikuwa ametoa hiyo, ndio mwenye alikuwa ameniconnect na mimi ni huyo auntie yangu. Mimi sikuwa najua. Ndio amenifungukia kila kitu, ameniambia juzi.
Swali ni moja. Vile tuliongea ukaniambia umeacha kwenda huko au unataka kutulia hapa kwangu. Kati yao wawili, unataka mtoto wangu, unataka mwanangu, ama unataka huyo mzungu? Umeamuaje kwa roho yako? Juu roho yako ndiyo maamuzi.
Mimi nimeamua nitaka na Jay, ndio maana nilifika pale nikadecide. Mimi nilikuwanga nishaamua hata tukitoka hapa nilikuwanga nimeamua kuna mahali naenda. Nilikuwa nimeamua hivyo tu, hakuna mahali naenda. Juu ile siku auntie yangu alinipigia simu akaniambia ati naenda kwa mwanaume. Hiyo ndo siku sister yangu alikuja hapa na mwanaume mwingine wakisema ndio baba Linet. Na hiyo siku ndo niliamua sitaenda na Linet. Na hiyo siku ndo nikatoka kwa saidia familia yangu, alikuwa ananilazimisha kwenda na mtoto. Ndo nikakuja nikaanza kusaidia PUJ pia mimi nikaamua sitaenda na mtoto. Kama ni kuenda basi niteseke, kama tateseke huko kufurahisha auntie yangu na kulinda familia yangu, acha niende peke yangu, lakini mtoto nimwache. Hiyo ndo nilikuja nikaamua hivyo. Lakini sasa hiyo siku ya kwenda mimi nilikuwa nishaamua hakuna mahali naenda. Hata ningepelekwa niingizwe, ni waone, nitoke ndege, niingie kwa ndege masaa ziishi, mimi bado singeenda. Nilikuwa nimeamua sitaenda.
Kama wewe roho yako, kama kwa roho yako, ndani kwa roho wampenda mtoto wangu na umeamua kabisa hautaenda, si ndio? Na umeamua kabisa humtaki huyo mwanaume. Mzazi ni lazima alazimishe kama alikula pesa za huyo mtu ama alikutumia, yani ulitumia pesa za mtu bila kujua, si ndio? Siko hivyo?
Sikuwa najua na
Bila kujua kama kuna chenye huyo mtu kuna chenye anataka. Wewe ulikuwa tu unatumia pesa za anti yako au kwa sasa huyu kuna siku mshaongea mambo ya kuoana na huyo mzee hakuna, lakini wao walikuwa wameongea.
Wao walikuwa wanajua kila kitu kinaendelea.
Sasa mimi naweza kukuambia hivi kama mwanangu, na juu mimi niko na wewe hapa. Si yeye alipewa pesa huko, walipanga mipango yao bila kukuambia, si ndio? Hiyo hata isikuume, si niko na wewe. Sasa iko hivi, anti yako ni mama, ni kama tu mamako, si ndio? Na si ati ni maajabu. Kitambo watu walikuwa wanaoleka tu hivyo. Wazazi wanapatana na mtu, unakuja unaoleka tu bila hata bila kuwahi ongea na huyo mtu. Wanasema bora ulete mali, ukienda na yeye, hata alie, hata afanye nini, baadaye atakuja kupata, hakuna mahali anaweza enda. Lakini saa hizi wakati huo. Kwa hivyo kama anti yako aliongea na huyo mtu na unasema ni Ni umri wa makamu, yani ni mtu amekuacha na miaka nyingi. Ni kama tu mzee. Na anakupenda juu ya mtoto. Mtoto si wake, hata ndi yako ako makosa. Mtoto ni wa mwanangu. Mtoto ni wako na wewe ni wa mwanangu. Unaona? Na kama ni pesa zilitumika, wao wajuane huko wenye walikula pesa, si ndio? Na wewe si, hata wewe kama ulikula, nia yako haikukuwa ukule uoleke. Nia yako ulikuwa unafikiri ni masomo, unasaidiwa biashara zako. Kama ni anti alikula pesa yenye iko, unafaa kurespect anti yako. Si ati akupigie simu umtukane umwambie nini. Hata mtu ukosa kuchukua simu, hata kama ukichukua ni kwa busy, ama achane na yeye, watajua vile watafanya. Lakini mimi kama kwa kweli umeamua uoleke hapa kwangu, ukuwe mkazamwana wangu, hayo yasikutishe. Umefanya vizuri juu huenda ikawa akikaa sana akose mtoto kipeleke, yani wakitoana mbio sana, maybe hizo mbio zinaweza kutufikia, na ni heri zikitufikia tukiwa tushajua kila kitu. Ndio kama ungekuwa nataka haungeniambia kitu, ungenyamazia tu hivyo hivyo. Na kama hata wakati ule mlikuwa mnavurutana hapa, mnataka mtoto nini na nini, kwa roho yako ulikuwa umeamua wewe hakuna mahali utaenda. Juu na ni kweli, juu siku hiyo mlikuwa mnavurutana ni na penye mtoto alichukuliwa. Kwa kweli ungekuwa serious, hata wewe ungeng'ang'ana penye dadako alikuwa anang'ang'ana. Kwa hivyo wewe ni mwanangu. Nasikia? Hayo yanakukula akili, achana nayo. Umekaa kwako, umekuja kwako, umerudi kwako, kwenye kuna mtoto wako, kwenye kuna baba wa mtoto wako. Huyo mtu hujazaa na yeye. Anti yako si apeane wake, ana watoto.
Hakuna.
Na si ampee wake, si bora ampee wake. Na mimi hakuna mtu anaweza kuniondoa hapo, hata tuende serikali ya 10 na 10. Siwezi. Siwezi. Wewe ni mkaza mwana wangu. Na huyu ni mtoto wangu. Linet ni damu yangu. Unasikia? Ingekuwa ni ngumu tukiwa tunavutana ukiwa pande ile. Hiyo ndio ningeng'ang'ana sana. Lakini kama uko pande ya kwangu, hata waseme twende wapi, hakuna. Kwa hivyo kama ni anti yako, mamako ako ndani hii maneno, umeniambia hata hajui. Unaona hata anti yako anaona ako na makosa kwa ajili ni kama hajaijulisha mamako, si hata anajua anafanya vibaya. Usikubali maisha yako uharibiwe na mzazi juu ya kumuogopa. Hiyo enzi iliisha. Hiyo ni enzi ya na huko na huko. Na iliisha. Saa hii hata saa hii ni nyinyi mnajitafutia, na ukiletewa mkazamwana unaomba Mungu, niletewe ni Mungu nisaidie nipate mkazamwana nani anayenielewa, ananisikia, anasikia mtoto wangu. Na ukimpata wa aina hiyo unashukuru. Juu wakati wa siku hizi hata mtoto hakuji kuambia mamake mimi niko urafiki na msichana wa fulani. Wao unastukia tu kuona watu wameingia. Kwa hivyo venye nimekupata unaniambia kila kitu, yani unanitolea roho yako nje yote. Ya nini na mimi nipuuze? Na chenye unaogopa, kama unaogopa bwanako, kama ni mimi ulikuwa unaniogopa, hiyo roho yako isikie huko unasikia uko sawa. Unasikia? Hiyo maneno isikuume.
Lakini sikuwa nataka uambie je.
Hutaki ajue?
Ndio maana sikumwambia, amekuja kuambia wewe. Na kwanza ako wapi juu ni simu yake? Ako wapi?
Niliacha akiwa mgonjwa, sijui alienda wapi, sijui alienda na watu wake. Na ni maajabu kama
Niacha.
ndio sababu msichana wa siku hizi mko warefu sana. Ndio sababu ukaona sasa uniambia kwa kitu. Lakini wacha nikwambie, nyumba ile nzuri ni ile ina siri. Siri baadaye ubomoa boma. Heri uongee ukweli, kama ni kuuliwa uuliwe, lakini iishe, kila mtu ajue. Sasa fanya hivi, mimi sitamwambia saa hii, sawa? Si umeshaniambia chochote kiko kwa roho yako. Ushaniambia hiyo mambo ya ndani ndani, hata mimi nilikuwa tu hata mimi nakushuku na kunauliza, na kwani unajuana na huyu mkubwa wako? Na kwani mbona unaitikia mtoto aende na ameishi na babake, na hujaipata akiwa mgonjwa, hujaipata akiwa mchafu? Si ulikuwa unampata akiwa msafi? Sasa ilikuwa inaniuma. Hata asante. Asante kwa kunitokezea kwa roho yako kabisa. Sasa kama ni bwanako, mimi najua venye nitampitia, venye nitaongea na yeye, ndio nikuje niongee na wewe, niwaite nyinyi wote, tuongee na wewe na yeye. Unaona? Nimuoneshe uzuri wa kufurahia na ubaya wa kukasirika. Unaona? Juu hiyo ndio nasikianga heri kusema kuliko kunyamazia. Alafu nasikianga kuna msemo inasema, sijui kwa Kiswahili naweza semaje, kwa Kikamba, yani kwa Kiswahili nasema, sijui venye naweza kueleza. Yani maneno yenye umenyamazia iko kwa akili ama iko kwa roho inakuuma, mimi siwezi yajua. Itakukula peke yako. Unaona? Kwa Kikamba wanasemanga ikwa ndeto yi mutwe isila ikwani. Yaani kama sasa tuko na kesi na ninyamaze, nikose kujibu kitu. Wenye tuko na kesi na wao hawatajua hiyo neno nilikuwa nafaa kuisema, na ningeitoa hii kesi ishe. Lakini nimeinyamazi, kesi itabaki kwenda na mbele.
Nyamaza.
Unaona? Lakini ukiitoa hiyo neno inaweza kuwa ingemaliza hiyo kesi na hiyo iishe. Kwa hivyo sasa na wewe ni kama hivyo. Ndio umetoa hiyo maneno, hakuna umenitolea. Si mimi mama. Na asante sana kwa kuniamini mwanangu.
Karibu.
Asante sana kwa kuniamini. Kwa ajili sasa umeona ni vizuri au ungepeleka hii maneno huku na huku, umeleta kwa mamako. Hata nakushukuru. Na naomba Mungu uishi tu hivyo, sahii uko na mtoto mmoja. Na utaendelea ukae uongeze mwingine, isipokuwa siku hizi hamzai sana. Lakini hiyo mazao hiyo watoto wengine utaongeza, naomba tu ukue tu hivyo. Na mboma yenye inashirikiana hakuna siku itarudi nyuma. Na hakuna siku huyo Njei atakukalia. Nilikwambia ukiwa na mimi ama mwanamke yeyote ameolewa mahali na akuwe na ashike mamake mkono hivi, hakuna siku atapata shida. Kwa ajili ya hakuna hata hiyo maneno yote tumeongea na wewe. Mtu anakaa, nitakaa nimtafute venye akiwa sawa, nimuite, mwambie kuna kitu nataka kukuambia hapa. Tutaongea venye tu umeniambia. Na akipanda juu nimshukishe chini. Akipanda juu nimshukishe chini. Na dakika ya mwisho nitamwambia, na mkiingia na huko kwenu nisikie sauti hapa, njoo na wewe, tafuta mahali pa kupitia. Kwa hivyo hiyo isikuume. Tukikaa na yeye, naomba tu Mungu, hayo maneno nitayamaliza. Unasikia? Kama wewe ni mtoto wangu, nikose kutatua hayo maneno, nani atatatua? Hakuna. Na ni asante. Unajua kwa nini? Kwa ajili umepitia kwangu. Ningesikia sauti inatoka na ndani, ama nikiwa nyumbani nisikie mmeinuania sauti, Sasa na mimi nikija nipate hiyo maneno, hiyo ndio ingeniuma. Lakini saa hii umesha nitolea roho yako yote nje, nimekuelewa. Isikuume kabisa. Sawa?
Sawa.
Mimi mwenyewe nitatafuta venye nitaongea na yeye. Alafu tuongee sisi watatu. Hiyo maneno iishe. Usiwahi hata usisikie kitu. Sasa fungua roho yako yote, kaa na mtoto wako na furaha, ukae na yeye na furaha, nikiwaita itaisha. Unaonaje hapo?
Ni sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa siko ready, maybe nitafute wakati mwingine.
Sijasema sasa mimi. Wala si kesho ama hata unajua naangalia, nilikwambia, kumbuka ile siku nilikwambia naangalianga mwanaume penye yako. Siku yako na raha raha tu. Mwite mwambie ile maneno kali. Atayasikiza juu roho yake sasa imepunguka, hana maneno mingi. Nitamuita ni mwanangu, nimuelezee na tumalize haya juu tukikosa kumaliza ni mimi na wewe na yeye, nani atayamaliza?
Hana.
Basi. Asante kwa kuona unifungukie roho yako. Sawa? Na uwe mkasa mwana wa aina hiyo miaka yote. Sawa? Naomba tu uishi hivyo. Na usiwahi niogopa. Lolote utasikia mbaya inapitia njia kali, kuja niambie mama. Hata kama ni nini nitatatua kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sawa.
Sasa hii ni neno. Sawa?
Okay, asante.
Endeni mkae salama.
Yeah, okay, thank you guys for watching. I wish to end this video here. Yeah, so at least nasikia si kama vile nilikuja, nasikia at least roho yangu imekuwa, nasikia niko mwepesi kidogo. And even I would wish for those who are outside there and may need your advice and take them positively. So thank you guys for watching. Until next time guys, see you.